Tunataka tiketi za mama, tunataka tiketi za mama.
Za mama.
Leo
Za mama. Tiketi za mama.
Kivumbi na jasho. Leo, leo, ndo leo. Leo kivumbi na jasho. Leo, leo, leo kivumbi na jasho.
Wewe umetokea eneo gani?
Mimi nimetoka Gongo la Mboto huko.
Mama, watu tumetoka Mwanza, tumetoka Mwanza.
Yaani nimesafiri toka Mwanza wiki iliyopita, nimekuja nimefikia Gongo la Mboto.
Unaniambia umetoka Gongo la Mboto?
Nimefikia Gongo la Mboto, mimi nimetokea Mwanza.
Watu tumetoka Mwanza.
Mimi Msukuma mimi.
Msukuma.
Mimi Msukuma mimi.
Msukuma wanasemaje kuhusiana na mchezo?
Bwana si tunasubiri leo mwali wetu. Tunasubiri mwali wetu leo tumalize shughuli hapa. Kwani wewe unauliza swali gani?
Nauliza mchezo leo utakuwaje?
Unauliza makalio ya mbwa wakati umeshika mkia dada.
Leo ngapi?
Leo.
Tatu. Mbona mnasema tatu?
Ah!
Tatu tu.
Wewe lakini vidole vyangu tatu. La kwanza.
Stefani.
Hapana, Stefani leo afungi.
Mnabisha.
Anaanza Mayele kama kawaida. Mayele. Mayele, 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 Mayele.
Kafanyaje huyo?
Ha?
Mayele kafanyaje?
Mayele unauliza kafanyaje dada?
Namuimba hapo Mayele, mchezo bado.
Mayele waulize Waarabu wanamjua yule.
Waarabu wanamjua Mayele.
Wanamjua. Ila kuna Mwarabu mmoja tu si Muhindi wa hapa hivi hapa hivi. Yeye alisema hamjui Mayele. Tutamuuliza vizuri lakini.
Nani huyo?
Wewe mimi simtaji.
Wewe bana niambie, nipe hiyo.
Wewe mimi simtaji.
Niambie sisemi, ukiniambia mimi simwambie.
Na kunongoneza. Na kunongoneza. Mo.
Alisema mjui Mayele.
Nimekunongoneza wewe tu, wengine wasisikie.
Sikia, alisema mjui Mayele.
Ng'ombe yani.
Mmesikia huko, hamjasikia? Hamjasikia? Mmesikia?
Ng'ombe. Mo.
Hamjui.
Wazee wa tumeshatoa marufuku mwaka huu. Ni marufuku shabiki wa Simba kuongea. Hiyo ni marufuku ya kwanza. Marufuku ya pili ni marufuku shabiki wa Simba kunyoa nywele za kwapa mpaka watakapotangaziwa. Ni marufuku. Ni marufuku. Ni marufuku mpaka tumalize shughuli yetu. Ni marufuku shabiki wa Simba kuongea, marufuku shabiki wa Simba kunyoa nywele za kwapa mpaka watangaziwe. Ni marufuku. Tumalize shughuli yetu kwanza. Maana sasa hivi unadhani shabiki wa Simba anasubiri kubeba nini? Wanachoruhusiwa kubeba mwaka huu ni mimba tu. Makombe yote tunabeba Yanga, wao wabebe mimba basi.
Wanaruhusiwa kuja kuwasupport siku ya leo?
Wasije.
Kwa nini?
Wasije.
Sasa tunatosha.
Wewe unaona watu wote hawa hatutoshi.
Sasa tunatosha.
Watu wote hawa hatutoshi.
Tunatosha.
Tukaombe.
Tunatosha.
Maana hata wakija watatukera tu.
Watumia kwenye flash.
Wenyewe mnatosha.
Tunatosha, tunajitosheleza mama. Wao Waarabu wachague tu, wanazika wanasafirisha. Hey. Mwarabu sisi wale tunawaweza. Kama kipindi kile tuliwafunga. Na baada ya hapo timu ikasafiri bila mshambuliaji hata huyu mmoja. Lakini kule walienda kufanya nini? Leo huyu ndugu yangu na Mayele pale, una Mdasili, una Msonda, una Moroko pale, una ki ufunguo. Ufunguo. Huo ni ufunguo. Unafungua kila kufuli. We nyumbani kwako ukiona kufuli umepoteza ufunguo, wewe piga simu tu. Anakuja na funguo zote. Kwa leo dada yangu sisi tuwashinda, shughuli ni ya kwetu, tunasubiri tu muda ufike saa 10 tunaona mbali.
Mbali?
Hey.
Kwa nini mbali wakati bado kidogo tu?
Tunaona mbali sisi. Sisi shughuli yetu kafu wangeamua tu leo wakatuacha shughuli ikapigwa hata saa 6 tukamaliza.
Mechi saa 6 ingepigwa.
Ipigwe tu, si ya kwetu. Tunajua tuna uhakika wa kushinda.
Wana Yanga mnajiamini?
Wewe mke wako unang'ang'ana wa nini bwana? Wewe usubiri saa 12 ifika atarudi mwenyewe ndani. Swali gani?
Kumbe mke wewe.
Sijasema hayo dada.
Hayo sema yeye.
Hayo sijasema mimi. Hayo umeyasema wewe. Sijasema mimi.
Hayo amesema yeye.
Mnanikana. Mnaniruka.
Sijasema.
PSG.
Kama nimesema dadangu.
Vipi brother, wewe mchezo wa leo unauzungumzia?
Kwanza kabisa ningependa kusema nimetoka umbali wa kilomita 500 kutoka Mtwara mjini mpaka Dar es Salaam kuja kuangalia mchezo wa Dar es Salaam Young Africa, mabingwa wa kote kote. Nimesafiri umbali mrefu, mimi sio chizi dada. Umbali mrefu kutembea na basikeli sio kazi ndogo, ila kwa sababu ya Yanga ya sasa hivi, Yanga ya Mayele, Yanga ya Aziz Ki, Yanga ya Musonda, nimekuja kuchukua ubingwa, nimemaliza. Sijakuja kuangalia mpira, nimekuja kuchukua ubingwa. Yaani kazi inaishia hapa hapa, kule kwao naenda kukabidhiwa kombe letu, basi narudi hapa. Ni hayo dada yangu.
Umechukua siku ngapi kuja hapa kwa basi?
Kwa siku 4 kutoka tarehe 19 mpaka tarehe 23 niko hapa.
Changamoto za barabarani zile.
Changamoto sio kubwa sana kwa sababu nilijiandaa kila kitu. Changamoto sio kubwa sana. Ile tu ya baskeli kuisha upepo na kujaza hivyo tu. Pancha pancha ndivyo kila kitu nishajiandaa, nilikuja na pampu, kila kitu nishakuja nayo. Ndio maana
Wana Mtwara wanazungumzia.
wana Mtwara na Saudi kama wanaangalia sasa hivi waje kwa wingi huku, kama baadhi yao washafika au baadhi yao wanakaa kwenye banda umiza, waje wachukue ubingwa kirahisi. Yaani naenda kuandika historia ambayo sio ya kuhadisiwa, bali mimi ndio historia nitawahadisia wao ambao hawajafika huku.
Pengine unakwenda kuwa mchezo wa namna gani leo hapa?
Mchezo ni rahisi, mchezo ni rahisi, maana mchezo tayari ushaisha.
Rahisi.
Mchezo ushaisha, mchezo ushaisha.
Finali.
Yanga mpaka kufikia hatua ya finali mchezo ushaisha. Ndio kuchukua kikombe. Lakini sasa tu swala la muda tu. Swala la muda tu kwenda kuchukua, nashinda hapa tatu, kule kwa toka bila bila biashara imeisha. Mchezo rahisi tu kwangu. Na watu wa kutosha, mchezo rahisi sana.
Una watu gani?
Yaani swala ambalo ninazungumzia kabla mchezo hujaanza tayari mimi nina happy moyoni mwangu. Najua tu swala ambalo tayari kazi kubwa Yanga mshaifanya na GSM na kocha professional anaitwa Professor. Jina la kocha ni Professor Nabi. Kwa nini sio ubingwa dadangu? Ubingwa shachukua tayari, shachukua tayari ubingwa.
Kwa namna ambavyo unautazama mchezo wa leo, pengine shughuli inapaswa kuishia hapa Benjamin Mkapa.
Yaani hiyo swala sio ya kuuliza, mchezo unaishia hapa Benjamin Mkapa. Yaani shughuli jinsi ilivyokuwa, mchezo unaishia hapa hapa majira saa 10, biashara inaisha hapa hapa. Biashara inaisha hapa hapa.
Watani unawakaribisha?
Watani sio sana, sio wakaribishi, ila ningependa tu wakae kwenye banda umiza washuhudie angalau kidogo, nao wawe na wewe na moyo sema wanataka mtumia njia gani mpaka mchukua kombe. Wakae tu kwenye banda umiza, sio wenyewe tu, tuko tu wengi hapa nadhani tunatosha tu.
Kwa nini umeshika jezi ya Aziz Ki muda
Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni professional player, sio beginner. Professional player nimemtoa mbali tena nilikodia ndege peke yake. Kwa mchezaji ambaye anaamua matokeo muda wote na saa yote, ndio maana nimemshikilia yeye kama yeye.